Promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Say, you're the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You're the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You're the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Se wafanya njia,
Wafanya njia, watenda miujiza, watimiza ahadi, nuru kwenye giza, Mungu wangu ndivyo ulivyo.
Yesu wafanya njia,
Wafanya njia, watenda miujiza, watimiza ahadi, nuru kwenye giza, Mungu wangu ndivyo ulivyo.
sema wafanya njia,
Wafanya njia, watenda miujiza, watimiza ahadi, nuru kwenye giza, Mungu wangu ndivyo ulivyo.
sema wafanya njia,
Wafanya njia, watenda miujiza, watimiza ahadi, nuru kwenye giza, Mungu wangu ndivyo ulivyo.
se waymaker,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
your waymaker,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Jesus, you are the waymaker.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Father, in the name of Jesus, we want to appreciate your holy name. Thank you for the hour. Thank you for the moment. Thank you for the presence of your manifestation. Asante kwa uwepo wa udhihirisho wako. Thank you. Thank you. Leo tena tunapoendelea na maombi haya, take us into another level, into another deep presence with you. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Oh yes.
Mgeukie jirani yako mwambie leo tena Mungu anatuchukua hatua nyingine.
Leo tena Mungu anatuchukua hatua nyingine. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Well, tutaangalia vitu vitatu alafu tutaingia navyo kwenye maombi.
Oh yes.
Niliwahi sema hapa Mungu jinsi alivyo. Hello.
Oh yes.
Mungu jinsi alivyo, yeye ni Mungu anayeyashika maagano.
Amen.
Kwa hiyo kama ni Mungu anayeyashika maagano, just know. Kila wakati, nisikilize kwa makini hapo.
Oh yes.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Haya maneno yangu ya mwanzoni ninayoanzaga nayo nikiwa nataka kuanza maombi ni ya muhimu sana kuliko maombi yenyewe.
Oh yes.
Ndio maana mimi hata ukinifuata private kukuombea, I will teach you first.
Oh yes.
Nitakufundisha kwanza.
Yes.
Kwa sababu ni nafsi inayomuelewa Mungu, ni nafsi iliyojaa maarifa, ndiyo itatolewa kwenye utumwa.
Oh yes. Oh yes.
Ni nafsi iliyojaa maarifa ndiyo itatoka kwenye utumwa.
Yes. Oh yes.
Biblia inasema wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa hiyo kabla hujaachilia masilaha yako kama mtumishi wa Mungu na kuanza kukemea kwa jina la Yesu na kulipua lipua vya kulipua, you must know huyu mtu anataka kulipua chochote cha kulipua ana maarifa kiasi gani, ili usije ukawa unapoteza silaha zako.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu akasema si vizuri kuweka lulu kwa nguruwe.
Yes.
Maana yake ni kwamba until the knowledge of God becomes valuable to us, to our souls, then that knowledge will deliver us.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mpaka yale maarifa ya Mungu yatakapoleta maana kwetu au yatakapokuwa na mantiki kwetu, hapo ndipo tutaona ukombozi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nisikilize kwa makini hapo. Ninataka kukuwekea misingi michache hapo mwanzoni ya jinsi Mungu alivyo na anayoyafanya, alafu na sisi atupasayo kama watoto wake.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Mungu ni baba yetu.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Mungu ni baba yetu.
Oh yes.
Na kama sisi ni watoto wake, au kama yeye ni baba yetu alafu sisi ni watoto, then tunatakiwa tujue Mungu au baba yetu ana utaratibu wake. Yeye ni baba yetu, lakini pia yeye ni mfalme wetu.
Yes.
Kwa hiyo ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu.
Oh yes.
Na kama ni mwalimu lazima kuna chuo au kuna shule.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwalimu wetu.
Oh yes.
Ni chuo chetu ambacho kwa hicho tunajifunza au kwa yeye tunapokea maarifa na ufahamu.
Oh yes. Amen. Yes.
Hello?
Yes.
Kwa sababu hiyo basi, yeye anao utaratibu wake au anazo disciplines zake.
Yes.
Sayansi inazo disciplines zake.
Yes.
Mambo ya siasa, politics, ina disciplines zake.
Oh yes.
Kwa hiyo tuna zile zinaitwa disciplines of politics.
Oh yes.
Alafu kuna disciplines of science.
Oh yes.
Alafu kuna disciplines au principles of mathematics.
Oh yes.
Kuna disciplines of physics.
Oh yes.
Kuna disciplines za masuala ya anga.
Oh yes.
Kila watu wana disciplines zao.
Yes.
Kila watu wana nidhamu zao.
Yes.
Kila watu wana taratibu zao.
Yes.
Hivyo basi hata wale wa Mungu, haleluya, hata wale wa Mungu wanapaswa kujua au kufahamu ya kwamba Mungu naye ana discipline zake, ana nidhamu zake zinazopaswa kufuatwa.
Oh yes. Amen. Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya.
Oh yes.
Ambazo tukitembea katika hizo, ninawahakikishia wana wa Mungu, tukitembea katika hizo, hakuna mateso, hakuna huzuni, hakuna dhiki.
Oh yes. Yes. Yes.
Hata nyakati ambazo ni za changamoto, we will always know what to do.
Yes. Yes. Amen.
Hata nyakati za changamoto, siku zote tutajua nini cha kufanya wakati huu.
Oh yes.
Biblia inasema ziko nyakati ambazo Yesu aliwauliza watu maswali, na alipouliza watu maswali, Biblia inasema hivi, hali yeye akijua nini atakachofanya.
Yes.
Wanampelekea Yesu, for instance ile kesi ya kwamba Yesu yuko na watu nyikani, wamekula, wamekaa, I mean, amehubiria pale kwa siku tatu, hawali hawanywi.
Yes.
Hello?
Oh yes.
Anifuatilia?
Oh yes.
Yeah. Hawali hawanywi, wanamsikiliza tu Bwana Yesu akiwa anafundisha.
Yes.
Biblia inasema alipokuwa akifundisha, alipokuwa akieleza na kufundisha, katikati ya samuni yake siku ya tatu, Petro anamfuata Yesu anamwambia, Bwana, waage watu waende vijiji vya jirani wakatafute chakula.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Maana yake wanafunzi wake wali notice something is wrong.
Yes. Yes.
Probably waliona watu wananyong'onyea au watu wanaanza kusikia njaa, alafu master ni kama haelewi, anaendelea tu Kufundisha.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wanafunzi wake wakanotice something is wrong here.
Oh yes.
Wakamwambia, Bwana, waage watu waende vijiji vya jirani wakatafute chakula, maana mahali hapa tulipo ni nyika tupu.
Yes. Yes. Yes.
Nisikilize, naongea habari za Yesu Kristo.
Oh yes.
Naongea habari za Yesu Kristo ambaye huyu ndio sababu ya utumishi wangu.
Yes.
Huyu ndio sababu ya wito wetu.
Yes.
Ni kwa kumwamini yeye ndio tunauona wokovu.
Yes.
Ni kwa kumwamini yeye ndio tunauona ushindi. Ni kwa kumwamini yeye, sio kwa kumwamini Elia, sio kwa kumwamini Musa, sio kwa kumwamini yoyote.
Oh yes.
Hao wote walituandikia habari ambazo kwenye habari zao, kwenye unabii wao, tunatakiwa tumtafute Yesu mle ndani.
Yes. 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 Oh yes.
We are supposed to find Jesus in the prophecies of Isaiah.
Oh yes.
We are supposed to find Jesus in the prophecies of Elisha.
Yes.
We are supposed to find Jesus in the prophecies of Elijah.
Yes.
We are supposed to find Jesus in the prophecies of Jeremiah.
Oh yes.
We are supposed to find Jesus in the stories of Abraham.
Yes. Yes.
We are supposed to find Jesus in the stories of Isaac.
Yes. Yes. Yes.
We are supposed to find Jesus in the story of Adam.
Yes.
We are supposed to find Jesus in every story in the Bible.
Yes. Oh yes.
Kwa sababu Jesus is the reason of the whole Bible.
Yes. Yes.
Yesu ndio sababu ya Biblia yote.
Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa tumtafute Yesu kwenye story ya Ibrahim.
Yes.
Tunatakiwa tumuone Yesu kwenye story ya Isaka.
Yes.
Tunatakiwa tumuone Yesu kwenye habari za Elisha.
Oh yes.
Tunatakiwa tumuone Yesu kwenye habari za Daniel.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
La sivyo ukimuelezea tu Daniel peke yake haina mashiko.
Yes. Oh yes.
Maana Daniel naye alikuwa ni mtu.
Yes.
We are supposed to find the revelation of Jesus inside the revelation of Daniel.
Yes. Yes. Oh yes.
Kwa hiyo kwenye ufunuo wa Danieli, kwenye mafunzo ya Danieli au kwenye maelezo ya Danieli, tunatakiwa tumuone Yesu humu ndani, kwa sababu ni kwenye kumwamini yeye ndipo tunaokolewa.
Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
You see, hata watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba Mungu ametuweka mbele yenu, pamoja na kwamba Mungu ametufanya sisi kuwa watumishi wake kwenu, mnapotuamini sisi, kwenye kutuamini sisi, mtafute Yesu ndani ya imani yako kwa Pastor Tony.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Make sure you see Jesus, not me.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Not me. I didn't die for you.
Mm. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sikufa kwa ajili yako msalabani, ila Yesu ndo alikufa kwa ajili yako msalabani.
Yes. Oh yes.
So kwenye mambo yangu mengi, kwenye maelezo yangu mengi, kwenye mahubiri yangu mengi, mtafute Yesu humo ndani kwenye maneno yangu mengi, alafu kamata huyo Yesu niliyekuelezea.
Yes. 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 Oh yes.
Mnanielewa hapo au mnanishangaa tu?
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Kama unaelewa sema amina.
Amen.
So kwenye ushauri nitakaokupa, kwenye maombi nitakayokuombea, kwenye maelezo nitakayokupa, kwenye lolote nitakalokupa, find Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Je, huyu mtumishi wa Mungu ananisogeza karibu na Yesu au ananiweka mbali na yeye? Kwa sababu mtumishi hana wokovu wa kukuokoa, ila Yesu anao.
Yes.
Je, huyu mtumishi ananileta karibu na Bwana au ananiweka mbali na Bwana?
Mm-hmm.
That's how you should measure us.
Oh yes.
Hiyo ndio namna ya sisi kutupima.
Oh yes. Amen.
That's the way you should measure us.
Yes.
You see, I'm so confident enough to tell you that that's the way you should measure us.
Oh yes.
Ya hiyo ni kukuonyesha how integral I am.
Oh yes.
I'm bringing to you my integrity.
Oh yes.
Unipime mimi kwenye uwezo wangu wa kukusogeza kwa Yesu.
Oh yes.
If I don't bring you to Jesus, I'm bringing you to somebody else.
Yes. Yes.
Kama sikuleti karibu na Yesu, basi ujue nakuleta karibu na mtu mwingine ambaye si Yesu, ambaye mwisho wa siku atakupeleka pabaya.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kwenye maelezo mengi ya mhubiri yoyote yule unayemsikiliza, mtafute Yesu huko ndani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyu jamaa ananisogeza karibu na Yesu au ananiweka mbali naye?
Yes. Yes. Oh yes.
Ananifanya nimjue zaidi au ananifanya nisimfahamu zaidi?
Yes. Yes. Mm. Oh yes.
Nipime. Pima utumishi wangu kwenye uwezo wangu au kwenye namna ninavyokusogeza karibu na Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Maana hata mimi mbinguni nitapimwa kwa hilo.
Oh yes.
Ni kwa kiwango gani niliwaleta watu kwake.
Yes. Oh yes.
Biblia inasema mimi nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu, sio waje kwa mtumishi.
Yes. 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 Yes.
Sio waje kwenye huduma, sio waje kwenye kanisa, waje kwa Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa haya maelezo yote ninayokupa tangu nimeanza hili kongamano la maombi, najaribu tu kukuonyesha hivi ndivyo Yesu alivyo.
Yes.
Anataka tumwamini hivi, anataka tumwangalie hivi, ili wewe tumaini lako uliweke hapo kwake yeye, uijenge misingi yako kwake yeye, ujenge Ukristo wako kwake yeye, ujenge imani yako kwake yeye.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
So Mungu ana kanuni zake, ana taratibu zake,
Oh yes.
ana discipline zake.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nafurahi vile ambavyo leo mmekaa kishujaa.
Oh yes.
This is good. Leo tunakwenda mbali.
Yes.
I like this.
Oh yes.
I like this atmosphere.
Amen.
It's so concentrated by the power of God.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. When somebody comes in here, mtu akija humu ndani kwenye hili kanisa, anapokaa dakika 4 dakika 5, ana feel nini?
Oh yes.
Anamfeel nani? Anamfeel Pastor Tony au anamfeel Yesu? This is what I want. Unipime mimi, ukiingia kwenye hili kanisa, unatakiwa umfeel Yesu, sio mimi, Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na ndivyo utakavyokwenda kuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wakiwa wanaongea wewe, kwa sababu wewe ni mshirika wa Life Chapel, kwa sababu wewe unamsikiliza Pastor Tony, kwa sababu wewe una mchungaji anayemhubiri Yesu, watu wakikusikia kwenye maongezi yako, wakiziangalia kazi zako, wakiangalia biashara yako, ulianza chini na wanaona inapanda, do they feel Jesus?
Yes. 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 Yes.
Na uzuri wa Yesu sio bla bla.
Oh yes.
Uzuri wa Yesu ni shuhuda.
Oh yes.
Kila waliokutana naye waliachiwa ushuhuda.
Uh-huh. Oh yes.
Watu waliulizwa maswali, umetoka wapi?
Yes. Yes.
Wakasema nimekutana naye, yeye aliyeniambia ninyanyuke niende, ninyanyue godoro langu niende.
Yes. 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 Yes.
Walimuuliza yule mtu alikuwa amepooza, wanamwambia tunakujua wewe, unakaga kwenye birika la Bethsaida, we know you.
Yes. Yes. Yes.
Leo ni siku ya Sabato, unabebaje godoro?
Yes. Yes.
Anasema I don't know, ila nilikutana na mtu huyo mtu huyo aliniona nikiwa nimelala kwenye birika la Bethsaida, sina msaada.
Yes. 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 Yes.
Nilipokutana naye nikiwa nimepoza, nyinyi mnanijua, nimepoza kwa muda mrefu, na magonjwa ya muda mrefu, na shida za muda mrefu, na miaka yote mmeniona, malaika wanakwenda wanatibua maji, nashindwa kuingia.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Lakini nilipokutana naye akaniambia ninyanyue godoro langu na niende.
Yes. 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 Yes.
Watu wakiyaona maisha yako, je, wanaziona shuhuda?
Yes.
Wanamuona Bwana, wanauona wokovu?
Yes. Yes.
Na kama walikuwa wamuoni, na kutamkia kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii watu wakazione shuhuda kwenye maisha yako.
Yes. Oh yes. Oh yes. I receive. I receive.
Wakiangalia ndoa yako wamuone Yesu, wakiangalia biashara yako wamuone Yesu, wakiangalia kazi yako wamuone Yesu, waseme hakika Yesu yuko kwa yule mama, yuko kwa yule dada, yuko kwa yule kijana, anazitenda kazi zake, anazifanya kazi zake, anafanya shughuli zake.
Oh yes. Napokea. Oh yes. Napokea. Oh yes. Napokea. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Nimemuona Yesu
Oh yes.
Oh yes.
kwa dada Jeni,
Yes.
Yes.
nimemuona Yesu
Yes.
Yes.
kwa mama Kimune,
Yes.
Yes.
nimemuona Yesu kwa Debora, nimemuona Yesu kwa Yohana, nimemuona Yesu kwa Johni.
Yes. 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 Oh yes.
Hakika Yesu anazitenda kazi yake
Oh yes.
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 kwa yule jamaa.
Oh yes.
Amen. Oh yes.
Do people see Jesus in you?
Oh yes.
Do people see Jesus in you? Watu wanamuona Yesu kwako? Je, wanamuona Yesu kwako?
Oh yes.
You see, tumekuwa caught up na maisha sana. Tumepigwa sana pressure ya maisha kiasi kwamba we have forgotten the purpose of Christianity. Na kwa sababu tunatafuta wrong thing, kwa sababu tunakimbizana na kitu ambacho sicho, kwa hiyo tunajikuta tunapishana njia ya Moshi Arusha.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Tunajikuta tunapishana huko Morogoro Msamvu stendi, unasema unaenda Moshi, alafu umewasha engine, unapiga moto unakwenda Iringa.
Yes, Lord.
Kwa sababu tunatafuta kitu ambacho sio sahihi.
Oh yes.
Trust me, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, laiti lingekuwa na kauli moja kwenye kumtafuta yeye,
Oh yes. Yes. Yes.
Oh yes.
wangempata Alafu nyakati kama hizi, kanisa la Bwana lote lina usemi mmoja:
Oh yes. Yes.
Yes, Lord.
Yesu anaweza kutuokoa.
Oh yes.
Yesu tuliyejifunza kanisani kwetu anaweza kutuokoa.
Yes. Oh yes.
Yesu tuliyehubiriwa habari zake anaweza kutuokoa.
Yes. Oh yes.
Maana tumeelezwa alivyowatoa watu kwenye changamoto zao.
Oh yes.
Yes.
Kama aliwatoa wale, Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes. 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 Yes.
Oh yes.
Kama jana aliwatoa watu kwenye changamoto zao,
Yes, Lord.
Oh yes.
huyo Yesu hajabadilika.
Oh yes.
Hata leo na sisi atatoa kwenye changamoto hii, atatoa na sisi kwenye changamoto ya mtikisiko wa kiuchumi, atatoa Yesu kwenye changamoto ya mtikisiko wa kiafya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Anaweza Yesu kututoa.
Oh yes.
Je, watu wamepoteza imani kwa Yesu? When Jesus is around, when Jesus is around, answers are there.
Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Yesu akiwa yupo around, majibu yapo.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Oh yes.
Yesu akiwepo around, majibu yapo.
Oh yes.
Mwambie yako, mwambie Yesu akiwepo around, majibu yapo.
Yesu akiwepo around majibu yapo.
Yesu akiwepo around, majibu yapo.
Yesu akiwepo around majibu yapo.
You know, most people, hasa kwenye zama hizi na kwenye mchakato huu wa majanga haya yanayoendelea, watu wamepaganyaka, wamechanganyikiwa, wamevurugwa.
Oh yes.
Kwa nini? Jesus is not around.
Oh yes.
Hata makanisani, Jesus to some people is not around.
Oh yes. Oh yes.
That's why watu wamevurugwa.
Yes.
Kwa sababu light angekuwepo around, they could understand him.
Yes. Oh yes.
Wangemuelewa, wangemjua anafanyaje kazi, wangejua yupo katikati yao na hawezi wakafa.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu wako watu kwenye Biblia waliokaa na Yesu kwenye boti lao.
Oh yes. Oh yes.
Boti ilikuwa inatikisika, inapigwa na tufani, inapigwa na dhoruba.
Yes. Yes.
Yesu alikuwa amelala.
Yes.
Wajamaa walichokifanya, walimwamsha Yesu.
Yes.
Oh yes.
Walimwamsha Yesu.
Yes.
Wakamwambia Yesu, mwana wa Daudi, je, hujali kama tunaangamia?
Yes. Yes.
Oh yes.
Yesu alipoamka hakukurupuka kuituliza dhoruba.
Yes.
Oh yes.
Aliwaangalia akawaambia,
Yes.
Oh yes.
enyi watu wenye imani hapa, kwa nini mnaona mashaka ndani yenu?
Oh yes. Oh yes.
Alafu akaiangalia dhoruba, akasema na iwe shwari kuu, na iwe shwari kuu, na iwe shwari kuu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kumbe katikati ya dhoruba ya aina yoyote analo jibu la hiyo dhoruba, analo jibu la hiyo dhoruba.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hata kama hatujawahi kumuona akituliza mawimbi,
Oh yes.
Yes, Lord.
analo jibu.
Yes, Yes.
Kina Petro, Yesu alipotuliza ile dhoruba, wakamwangalia usoni,
Yes.
Yes.
wakasema huyu jamaa ni mtu wa namna gani?
Oh yes. Yes.
Hata upepo unamtii.
Yes. Oh yes.
Saa imefika watu wamuone Yesu wetu, waseme hao watu ni wa namna gani?
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Hata korona inawatii, hata magonjwa yanawatii.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu wetu, upepo unamtii, dhoruba inamtii, hata haya majanga yatamtii safari hii.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Tunayo imani kwake, tunayo imani kwake, hatujaona shaka kama Life Chapel International, hatujaogopa kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili, katika jina la Yesu hatujaogopa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunamwamini Yesu, yeye mwenye kutuliza kila dhoruba katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Amen.
Oh yes.
Watu wa Mungu, na ifahamike hivi kwenye maisha yako, hata nikiwa sipo, hata ukihama hili kanisa, uwaambie watu siku zote, yule baba yule alituhubiria habari za Yesu.
Yes. Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hakutueleza kingine chochote, alitueleza habari za Yesu.
Yes. Yes.
Wakati wa janga la corona, historia ziandikwe, miaka ijayo, muangaliane usoni, uwaambie watu kwenye janga lile, huyu baba huyu alituhubiria habari za Yesu.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakutupa maji, hakutupa chumvi wala mafuta, alitueleza tumaini liko kwa Yesu peke yake.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Faith in Jesus alone.
Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Hey, kapungua nguvu.
No.
Kapungua nguvu.
No. No.
Kapungua nguvu.
No.
Kaishiwa nguvu.
Hapana.
Kapungua nguvu.
Hapana.
Nauliza, kaishiwa nguvu?
Hapana. Oh yes.
Tuache kutapatapa wanangu.
Yes.
Tuache kutapatapa.
Amen.
Sisi sio wa dunia hii.
Oh yes.
Namna yetu sio ya dunia hii.
Oh yes.
Walichokiamini wao wa duniani, sisi tunachokiamini sisi.
Yes.
Oh yes.
Sisi tunamwamini mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Oh yes.
Waulize wao.
Yes.
Wakikuona uogopi, wakikuona utetereki, wakiwauliza kuhusu kanisa lako, waangalie usoni, waambie nyinyi mnamwamini mwana wa nani?
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Maana sisi tunamwamini mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Inawezekana nyinyi mnamwamini mwana wa Juma, inawezekana nyinyi mnamwamini mwana wa Hasani, ila sisi tunamwamini mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Huyo yeye hajawahi aibisha mtu.
Oh yes.
Kila aliyemwamini hatatahayarika.
Oh yes.
Neno linasema kila aliyemwamini hatatahayarika.
Oh yes. Oh yes.
Nasema leo hii kama umemwamini kwa biashara zako
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh yes.
hautatahayarika, hautafunga duka lako, hautafunga biashara zako, hautatahayarika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kama umemwamini kwa ajili ya kazi hautatahayarika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kipindi hiki hiki ambacho mataifa mengine watu wanapoteza kazi, wewe utaajiriwa, wewe utapata kazi katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. Amen.
Kipindi hiki hiki ambacho wengine wanapoteza biashara, wewe utaiona faida kwa kuwa umemwamini mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. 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 Okay. Oh yes. Amen. Amen.
Yeye anasema kila aniaminie mimi hatatahayarika, kila aniaminie mimi hatatahayarika, hataona haya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes, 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 yes. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Write it down in your history.
Oh yes.
Andikeni kwenye notebook zenu na kwenye Biblia zenu
Oh yes.
Yes, Lord.
that that man kipindi kile wakati anatuhubiria habari za Yesu hakutetereka, hakusita kwa imani kutueleza ukweli wa Kristo.
Yes.
Na kweli tulimuona Bwana
Oh yes.
Oh yes.
na hatukufa.
Yes.
Tulikuwa tunaabudu na Yohana mpaka leo hii tunaabudu naye, Yohana hajafa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tulikuwa tunaabudu na Jeni mpaka leo hii tunaabudu naye, Jeni hajafa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tulikuwa tunaabudu na Juma mpaka sasa hivi tunaabudu naye, Juma hajafa.
Yes. Yes. Oh yes.
Kwa kuwa mwana wa Mungu aliye hai ameushikilia uhai wetu.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ameushikilia uhai wetu.
Oh yes.
Biblia inasema uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu katika Kristo Yesu.
Yes. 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 Yes.
Uhai wetu umefichwa
Yes.
Oh yes.
ndani ya Mungu katika Kristo Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Uhai wetu kama kanisa, kama kanisa, kama jamii ya mahali pamoja, uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu katika Kristo Yesu.
Yes. Oh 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 yes.
Hallelujah.
Amen. Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Are you listening what I'm saying?
Oh yes.
Oh yes.
So wanafunzi wa Yesu wakaona changamoto kwamba Yesu unaendelea kuhubiri, au ni paraphrase kwa kusema hivi, Yesu unaendelea kuhubiriwa duniani na wakati duniani kuna janga limetokea.
Oh yes. Oh yes.
Siku ya tatu, mwezi wa tatu,
Yes.
Yesu anaendelea kuhubiriwa duniani na kuna janga limetokea.
Oh yes. Oh yes.
Petro akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, waage watu waende vijiji vya jirani,
Oh yes. Yes. Oh yes.
Yes, Lord.
Oh yes.
vijiji vya jirani, wakatafuta huko waganga wa kienyeji,
Oh yes.
Yes.
Wakatafuta huko vitu vya kutafuta,
Oh yes.
mitishamba na dawa mbalimbali, waage, maana watu watakufa njaa hapa.
Yes, Lord. Oh yes.
Biblia inasema Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula, hali yeye akiwa anajua nini cha kufanya moyoni mwake.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo wakati dunia ina haha na kutafuta tiba na kutafuta msaada, Yesu anajua nini cha kufanya moyoni mwake.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Watakaojali kumtafuta na kutafuta kutoka kwake, Bwana tufanye nini, wataliona jibu, wataona matokeo na yatathibitika, maana yeye hadanganyi.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
You know the story?
Oh yes.
Yes.
Unajua hiyo habari?
Oh yes.
Unajua inakopatikana?
Yes.
Yesu anawaambia, wapeni nyinyi chakula. Wapeni nyinyi chakula. Biblia inasema hali yeye akiwa anajua nini cha kufanya.
Oh yes.
Alikuwa yeye anajua nini cha kufanya. Bwana alikuwa anajua nini. Mwambie yako, Bwana kwenye majanga haya anajua nini cha kufanya.
Bwana kwenye majanga haya anajua nini cha kufanya.
Yeye anajua nini cha kufanya.
Yeye anajua nini cha kufanya.
Anajua yeye nini cha kufanya.
Anajua yeye nini cha kufanya.
Sema hata saa hii Bwana Yesu anajua nini cha kufanya.
Hata saa hii Bwana Yesu anajua nini cha kufanya.
Anajua nini cha kufanya.
Anajua nini cha kufanya.
Na sisi tuko katikati yake.
Na sisi tuko katikati yake.
Na yeye yuko katikati yetu.
Na yeye yuko katikati yetu.
Anajua nini cha kufanya.
Anajua nini cha kufanya.
Soma
Oh yes. Hata Mathayo sura ya 14 mstari wa 15.
Mathayo 14 mstari wa 15.
Oh yes. Yes.
Mathayo 14 mstari wa 15.
Yes. Oh yes.
Soma.
Hata kulipokuwa jioni.
Usisahau ile kanuni ninayokuambia kwamba kila field duniani Ina discipline zake.
Yes.
Oh yes.
Madaktari wana discipline zao.
Yes.
Yes.
Wanasiasa wana discipline zao.
Yes.
Watu ambao ni walimu wana discipline zao.
Yes.
Wachumi wana discipline zao.
Yes.
Yes.
Na sisi watu wa Mungu tuna discipline zetu.
Oh yes.
Yes.
Sasa na sisi tunaingiza discipline zetu kazini.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aha.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema.
Tunasoma Mathayo 15, 14 mstari wa 15.
14. Yes.
Twende.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu.
Mahali hapa ni nyika tupu.
Na
Manake ni sehemu ambayo hatuwezi kupata chakula, hatuwezi kupata jibu la changamoto yetu.
yes. Yes.
Manake ni kama ukiwa,
Oh yes.
Yes.
ni kama sehemu isiyo na jibu.
Yes.
Halo, mpo hapo?
Yes.
Amen.
Mpo hapo?
Amen.
Amen.
Aha.
Na saa imekwisha pita.
Na saa imekwisha pita, muda umekwenda sana, na janga linaonekana haliishi.
Yes. Yes.
Watu wanatafuta majibu ya tatizo hili.
Yes. Yes.
Listen to me.
Yes.
I'm doing this kukuonyesha Yesu kwenye 2020.
Oh yes.
Oh yes.
Ndio maana I'm relating cases.
Oh yes.
Oh yes.
Kwa sababu hata wachumi ukiwapeleka kwenye uchumi,
Yes. Yes.
Oh yes.
ukiwaambia tusovie kimeo hiki
Yes.
Yes.
cha mtikisiko wa uchumi safari hii,
Yes.
Yes.
watataka kufanya reference ya majanga ya njaa ya
Yes.
Yes.
Great Depression zilizotokea nyuma.
Yes. Oh yes.
Yes.
Je, wachumi wa miaka ile walisovuje changamoto zao?
Oh yes.
Yes.
Kwa hiyo unaponiona mimi nasoma mstari kwenye Biblia alafu nauleta leo
Yes. Yes.
Yes.
tusolve changamoto zetu za sasa, usinicheke, kwa
Yes. Yes.
Yes.
sababu ndivyo dunia nzima inavyofanya.
Yes.
Oh yes.
Kwa sababu hata wataalamu wa kwa nini watu wanaanzisha taasisi mbalimbali au field mbalimbali
Yes.
Yes.
au ofisi mbalimbali au departments mbalimbali?
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Kwa sababu zile department zinaonyesha kwamba wale watu ni wabobezi kwenye
Yes. Yes.
Oh yes.
kushughulikia changamoto zinazofanana na aina hii.
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Kwa hiyo kama ni watu wa kushughulikia mambo ya pandemics,
Yes.
Yes.
hawa watu department yao ipo
Yes.
Yes.
kwenye serikali zote duniani, ipo.
Yes.
Yes.
Ipo. Kwa sababu gani?
Yes.
Wanakwambia miaka, hakuna jambo jipya duniani.
Oh yes.
Miaka yote, miaka ya zamani pia pandemics zilitokea.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana zinaanzishwa department ambazo zitasolve hiyo pandemics.
Oh yes.
Yes.
Kwa hiyo ukipeleka hili janga
Oh yes.
Yes.
kwa watu wa Wizara ya Afya, watataka kurifaa
Yes. Yes.
Yes.
magonjwa ya aina hii
Yes.
Yes.
miaka ya kale yalisolviwa vipi?
Yes. Yes.
Oh yes.
Kwa hiyo mkituletea na sisi watumishi wa Mungu, aha, kwenye hii haya mambo, haya mambo washirikishwe watu wote.
Yes. Oh yes. Yes.
Yes.
Oh yes.
Mkituletea na sisi watumishi wa Mungu,
Yes.
Yes.
mkituletea na sisi,
Yes.
Yes.
kwa sababu wachumi pia watatakiwa kuingizwa kazini, kwamba kunapotokea Great Depression, kunapotokea mtikisiko wa kiuchumi kwa sababu ya majanga ya asili kama haya,
Oh yes. Yes.
Oh yes.
mnasolve vipi? Utawaona wachumi wanatumia kanuni zao,
Yes.
Yes.
principles zao za kiuchumi ambazo zimetengenezwa na watu wa kale
Yes. Oh yes. Oh yes.
Yes.
waliosolve changamoto za kale, kwamba ikitokea changamoto kama hii tunasolve kwa namna hii.
Yes. Yes. Oh yes.
Sasa na kwetu sisi watumishi wa Mungu, mtuulize pia kwamba tunasolvuje changamoto hizi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tutarudi kwenye principle yetu, tutarudi kwenye principle book,
Yes. Yes.
Yes.
tutarudi kwenye kitabu chetu cha kanuni za Mungu.
Yes. Oh yes.
Anasolvuje machangamoto kama haya, pandemic kama hii?
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu pale watu walikuwa ni wengi, watu walikuwa wamejaa sehemu moja, mahali pamoja, kwa wakati mmoja, alafu njaa imetokea ghafla, inataka kusambaa kwa watu wote,
Oh yes. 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 Yes.
Yes.
janga limetokea ghafla.
Yes.
Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, wakamwambia, Bwana, kumekuwa jioni sana, muda umekwenda sana, hii ni siku ya tatu, watu wana njaa, watu hawajala, hii imekuwa pandemic.
Yes. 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 Oh yes.
Come on.
Oh yes. Oh yes.
When you look to this man, unapomsikiliza huyu mchungaji, usidhanie ni mtu tu amekurupuka.
Oh yes.
No, I have done my assignment.
Oh yes.
Ni mtu ambaye hata ukinisimamisha WHO, I can give my research out.
Oh yes.
Oh yes.
I can speak out my answers. This is not pride.
Yes.
This is here. Mtu yote anaweza akapata, hata mtoto wangu yule ndimzaa anaweza akasoma hii akaona kanuni hiyo.
Oh yes.
Mungu anawafunulia wale wampendao siri zake.
Oh yes.
Wewe kama hujafunuliwa usipishane na aliyefunuliwa.
Oh yes.
Oh yes.
Si ndio bwana?
Amen.
Amen.
Si ndio bwana?
Amen.
Yes.
Leo mtu akija na tiba hapa na dawa ile, utambishia?
Hapana.
Kwa sababu analeta proof kwamba dawa yangu hii ni proof, imekuwa approved.
Oh yes. Yes. Yes.
Ukiingiza maabara inajibu.
Oh yes.
Oh yes.
Chukueni hii ya kwangu, ikiingiza maabara inajibu.
Yes.
Oh yes.
Si ndio bwana?
Yes.
Utabishana huyo mtu wakati proof zinaonekana, na atakwambia hivi, tupe evidence, na mimi nitakupa evidence kwamba Yesu aliponya hakuponya.
Aliponya.
Come on.
Oh yes.
Oh yes.
Why are we arguing?
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wangapi mnanielewa?
Oh yes.
Oh yes.
So tuangalie kwenye pandemics kama hizo, Yesu alisolvuje?
Oh yes.
Kwa hiyo Mathayo 15, 14, 15 anatueleza wanafunzi wakamwendea wakamwambia,
Yes. Yes.
mahali hapa tulipo ni nyika, hakuna jibu.
Yes.
Ni kama dunia yote haina jibu.
Yes. Mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula.
Watu wanamwambia Yesu, waage wapendwa waende zao, kila mtu akatafute nyungu yake.
Mm-hmm.
Kila mtu akatafute tiba yake.
Oh yes.
Maana inaonekana kama wewe huna jibu.
Uh-huh, uh-huh.
Oh yes.
Oh yes.
Kila mtu atafute bibi yake amsaidie.
Oh yes.
Yes.
Waage watu.
Mm-hmm.
Unaelewa maana waage watu? Maana yake funga kanisa.
Yes.
Unaelewa maana waage watu?
Yes.
Yes.
Maana yake wewe huna jibu wakati huu.
Yes.
Waache watu wakahangaikie majibu yao wanayoyajua.
Yeah. Yes.
Yes.
Oh yes.
Waage watu.
Mm.
Sikiliza Yesu alichosema.
Oh yes. Yesu akawaambia
Yesu akawaambia.
hawana haja ya kwenda zao.
Huyo Yesu tunayemsema akawaambia, Biblia inasema ni yule yule jana,
Yes.
Yes.
Mm.
Yes.
leo na hata milele.
Oh yes.
Oh yes.
Kwa maana yake hilo swali pia leo Yesu kalisikia.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Hilo swali ukimwambia Yesu waage watu kanisani, maana wewe huna jibu.
Yes.
Hilo swali Yesu kalisikia.
Yes.
Hiyo agenda Yesu kalisikia.
Yes.
Na haya ndiyo majibu yake.
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Na haya ndiyo majibu yake.
Oh yes.
Na haya ndiyo majibu yake.
Oh yes.
Kwa sababu tufanye imaginary.
Oh yes.
Tufanye imagination.
Oh yes.
Tumpelekee Yesu hili swali.
Yes.
Yes.
Wote watatu au
Yes.
Yes.
wanafunzi wake wote, wachungaji wote tuungane.
Oh yes. Oh yes.
Tumwambie Yesu hivi, waage watu, waage watu, waage watu waache kuja makanisani,
Yes. Oh yes. Yes.
Yes.
maana huna jibu la kuwasaidia.
Mm. Oh yes.
Alafu Yesu asimame madhabahuni, kwenye madhabahu.
Yes.
I wish kulikuwa na kanisa moja la jumla ambalo wachungaji wote wapeleke fomu zao, wapeleke barua zao, wapeleke maelezo yao kwa Yesu, alafu Yesu awajibu.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Nakwambia hivi, baada ya hii kitu
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
utaona Yesu anakaa na akina nani.
Oh yes.
Oh yes.
Mm. Oh yes.
Who remembered me in the times like this?
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
It will show.
Amen.
Oh yes.
It will show.
Amen.
Oh yes.
Itaonyesha nani alikuwa mtumishi wa Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Itaonyesha. Kwa sababu alipomfuata wanafunzi wake kwamba master, inaonekana hapa hatuna bakery, hatuna maabara,
Yes. Oh yes.
hatuna laboratory za kujibia, hatuna ventilator, hatuna msaada hapa.
Yes. Yes.
Oh yes.
Waage watu.
Yes.
Vifaa vya kutibu sisi hatuna, waage watu
Oh yes.
Yes.
waende wakajitafutie.
Yes.
Yes.
Niwaambie kweli.
Mm. Oh yes.
Niwaambie kweli.
Yes.
Niwaambie kweli.
Yes.
Oh yes.
Hata nikisimama hapa mbele siwezi kuikana imani yangu
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
nikawaambia kitu kingine.
Oh yes.
Oh yes.
Nitawaambia siku zote
Oh yes.
Oh yes.
Yesu analo jibu,
Oh yes.
Oh yes.
ila watu wamegoma kulichukua jibu lake.
Oh yes.
Oh yes.
I will never change my confession.
Oh yes.
Jesus has the answer.
Oh yes.
And Jesus is the answer.
Oh yes.
Oh yes.
So anamwambia waage watu.
Mm.
Waage watu.
Oh yes.
Waambie wasije kanisani, waage ili wakatafute
Oh yes.
vitu vyao huko vitakavyoweza kuwasaidia.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Sikiliza Yesu alivyojibu.
Yesu akawaambia
Yesu akawaambia.
hawana haja kwenda zao.
Ai, ai. Yesu akafanya nini?
Akawaambia hawana haja kwenda zao.
Akawaambiaje? Akawaambiaje?
Hawana haja kwenda zao.
Huwezi ukawaambia hivyo kama huna jibu.
Yes.
Oh yes.
Mm.
Hii ni pandemic wewe.
Yes.
Unawaambiaje wasiende?
Yes.
Yes.
Wewe hujui kwamba inaambukizwa kwa chafya?
Yes.
Mm.
Hujui hilo? Unawaambiaje wasiende?
Mm-hmm.
Hawana haja ya kwenda zao.
Yes.
Aha.
Wapeni ninyi vyakula.
Wapeni ninyi vyakula.
Oh yes.
Yesu, mnisikilize kwa makini.
Oh yes.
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 Yesu amepelekewa swali na wachungaji, watumishi, manabii, mitume.
Yes. Yes.
Yes.
Wamempelekea Yesu.
Oh yes.
Yes.
Wamempelekea Yesu maelezo.
Yes.
Yesu yuko madhabahuni pale, ameandikwa life.
Yes. Yes.
Bwana, mahali hapa tulipo pana madhara.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Hawa watu wakiendelea kuja kanisani
Yes.
Yes.
wanaweza wakapata shida.
Yes.
Bwana, waage watu.
Yes.
Tutafunga makanisa kwa muda.
Yes.
Waage watu.
Yes.
Alafu waende wakajitafutie tiba zao.
Yes. Yes.
Yesu kutokea kwenye madhabahu anawaangalia wachungaji.
Yes. Oh, yes.
Anawaambia nyinyi wachungaji, wapeni nyinyi dawa.
Yes. Oh, yes.
Wapeni nyinyi uponyaji.
Oh, yes.
Wapeni nyinyi tiba.
Yes.
Wapeni nyinyi chakula.
Yes.
Na wewe tunajua Yesu akisema chakula, hazungumzii maji, hazungumzii ugali, hazungumzii mkate, anazungumzia neno.
Yes. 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 Oh yes.
Yes. Oh yes.
Wapeni nyinyi chakula. Hajasema wapeni nyinyi maombi.
Yes.
Wapeni nyinyi chakula.
Oh, yes.
Wakati wa pandemics, wakati wa majanga, wakati wa madhara, watu hawahitaji maombi tu.
Yes. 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 Oh, yes.
Watu wanahitaji chakula.
Oh, yes.
Watu wanahitaji chakula.
Oh, yes.
Watu wanahitaji neno.
Oh, yes.
Mkate ni neno.
Oh, yes.
Kwa sababu hata chakula kilichotolewa na wanafunzi ilikuwa ni mikate mitano na samaki wawili.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Ilikuwa ni mikate mitano na samaki wawili.
Yes. Yes.
Mkate tunafahamu ina signify neno la Mungu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Oh yes.
Oh yes.
Nasikia ninachokisema?
Oh yes.
Sema ninalo neno la Mungu.
Ninalo neno la Mungu.
Ninacho chakula wakati huu wa majanga.
Ninacho chakula Wakati huu wa majanga.
Neno hili litanizalia uponyaji,
Neno hili
Litanizalia uponyaji.
litanizalia ulinzi.
Litanizalia ulinzi.
Neno ni ulinzi wangu.
Neno ni ulinzi wangu.
Neno ni shibe yangu.
Shibe yangu.
Litanifungulia milango.
Litanifungulia milango.
Neno lina majibu yangu.
Majibu yangu.
Neno litanilinda kwa jina la Yesu.
Litanilinda.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Mnaelewa ninachokihubiri leo?
Oh, yes.
Mnaelewa ninachokihubiri leo?
Amen.
Oh Jesus.
Oh yes.
These are the things that you wish the whole nation to hear.
Oh yes.
You see? Yesu anawaambia. Anawaambia akina nani? Anawaambia washirika au anawaambia wanafunzi?
Wanafunzi.
Wanafunzi ndio mitume, si ndio?
Yes.
Wanafunzi ni manabii, si ndio?
Yes.
Wanafunzi ndio wachungaji, si ndio?
Yes.
Wanafunzi ndio watumishi wake.
Yes.
Yes.
Kwa sababu hawa ndio baadaye wakaja wakashika injili ya Yesu wakaanza kuihubiri.
Yes.
Yesu anawaambia nyinyi akina pastor, nyinyi akina mitume nyinyi,
Yes.
Yes.
akina pastor Tony, wapeni nyinyi chakula.
Oh yes.
Kwa maana yake chakula kiko na nani?
Na wachungaji. Oh yes.
Chakula kiko na nani?
Na wachungaji.
Wakati wachungaji hawa wameenda wakasema hivi, waage watu. Manake kuna watu na watumishi wa Mungu wanataka kusolve hii changamoto kwa namna ya kimwili.
Yes.
Yesu anasema no, you guys have answers.
Oh yes.
Wapeni ninyi chakula.
Yes.
Wapeni ninyi chakula.
Oh yes.
Wapeni ninyi chakula. Hawa watu wamemfuata Yesu kwamba Yesu waage watu waende, waambie watu. Ndio maana mimi nasema hivi, siwezi mimi kuwaaga watu hapa nikasema hivi, jamani acheni kuja kanisani leo, unless labda serikali imetangaza imesema jamani watu wasiende kanisani. Hapo nitakuwa nakiuka mamlaka, kwa sababu neno pia linasema tusivunje mamlaka.
Yes.
Lakini kwa sababu haijasema hivyo serikali yetu imesema watu waendelee kuabudu.
Yes. Yes.
Mimi siwezi kuja hapa eti nasema hivi jamani nawaaga mimi wewe. Yesu kasema hivi, hawana haja ya kwenda zao.
Yes. Yes.
Hawana haja ya kwenda zao.
Yes.
Mpaka Yesu anawaambia watu hivyo.
Yes.
Maana yake anajua jibu mimi nalo.
Oh yes.
Jibu mimi nalo.
Yes.
Alafu akaweka mtego.
Yes.
Akasema watumishi, wapeni nyinyi chakula.
Yes. Yes. Oh yes.
Sikiliza jibu la watumishi.
Wakamwambia,
Wakamjibu wakamwambia,
hamna kitu hapa.
Hatuna kitu hapa.
Ila mikate mitano.
Hatuna kitu hapa ila
mikate mitano na samaki wawili.
Mikate mitano na samaki wawili.
Yes.
Wacha nikutafsirie. Mikate wote tunajua mkate ni neno la Mungu.
Oh, yes. Yes.
Yes.
Lakini samaki, samaki wewe unafahamu.
Yes. Yes.
Samaki Biblia inasema hivi, kama ilivyokuwa ishara ya Yona ya siku tatu, Yesu naye atakufa siku tatu, alafu atafufuka.
Yes. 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 Yes.
Kwa anapozungumzia samaki anaonyesha ishara ya kufa na kufufuka kwa Yesu.
Oh, yes.
Ushindi wa Yesu.
Oh, yes.
Kama Yesu alifufuka kutoka kaburini, kama Yona alitoka kwenye
Yes.
Yes.
shimo la samaki, maana yake Yesu naye atatoka kaburini.
Oh, yes. Oh, yes.
Nasikia anachokisema?
Oh, yes.
Kwa hiyo samaki ni ishara ya kaburi.
Yes.
Yes. Wait. Biblia inasema hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia watu walikuwa wanauliza tupe ishara, tupe ishara. Akasema hivi, hakuna ishara yote mtakayoiona isipokuwa ile ya Yona.
Yes.
Mnakumbuka huo mstari?
Yes.
Anasema hakuna ishara yote nyingine mtakayoiona isipokuwa ile ya Yona.
Yes.
Ishara ya Yona ni ipi? Alimezwa na samaki siku ngapi?
Siku tatu.
Tatu. Akaenda akatapikwa.
Yes.
Kwa alikuwa ni kama amekufa ndani ya tumbo la samaki. Alafu baadaye samaki akafanya nini?
Oh, yes.
Akamtapika.
Oh, yes.
Yona alikuwa alipotoka kwenye tumbo la samaki, alikuwa amekufa, alikuwa yuko hai.
Yes.
Alikuwa yuko hai.
Okay, swali ni hili. Yesu naye anasema hivi, hakuna ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya Yona.
Isipokuwa ishara ya Yona. Kwa maana yake ishara ya Yona, ishara hii ya Yona, hii ishara ya Yona hii, hii ishara ya Yona hii,
Yes. Yes, yes.
Oh, yes.
narudia, hii ishara ya Yona hii ndio ishara pekee watu watakayokuwa nayo ya kwamba nitaingia kaburini, nitaingia kwenye tumbo la samaki, na siku ya tatu nitatoka kwenye tumbo la samaki, nitatoka kaburini.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Kwa wanaposema wapeni nyinyi chakula, wanafunzi wanasema hatuna kitu, hatuna chochote.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Yesu, hatuna dawa sisi, hatuna mzizi sisi, Yesu, hatuna chochote, hatuna mtishamba, hatuna maji, hatuna chumvi, hatuna sukari, hatuna kitambaa, hatuna upanga, wala hatuna chochote.
Yes. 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 Yes.
Ila tulicho nacho ni mikate mitano na samaki wawili.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Tunalo neno na nguvu ya ufufuo.
Oh, yes.
Tunalo neno na nguvu ya ufufuo.
Yes. Oh, yes.
Roho wa Mungu anasema kwenye kitabu cha Warumi
Oh, yes.
Yes.
sura ile ya 8, anasema roho yule yule aliyemfufua Yesu ataingia ndani ya miili yenu
Yes. Yes. Yes.
Oh, yes.
na kuuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Oh, yes. Oh, yes.
Miili yenu iliyo katika hali ya kufa,
Oh, yes.
Yes, Lord.
mapafu yenu yaliyo katika hali ya kufa, seli zenu za damu zilizo katika hali ya kufa.
Oh, yes. Oh, yes.
Roho wa Mungu kwenye kitabu cha Warumi 8,
Yes.
Yes.
Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kaburini, huyo Roho wa Mungu ataingia na miili yenu,
Yes. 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 Oh, yes.
Yes.
ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Yes. Yes.
Oh, yes.
Oh yes. Oh yes.
Sema hallelujah.
Hallelujah. Oh yes.
Oh yes. Yes.
Naelewa kweli ninachokifanya?
Oh yes.
Ah, Jesus.
Oh yes.
Naona kama washirika wangu wa mtandaoni wanaenjoy kuliko nyinyi. Yaani kanisa la mtandaoni linaenjoy kuliko nyinyi. Anasema hivi.
Yes.
Narudia, samaki ni ishara ya kaburi la Yesu.
Oh yes.
Maana Yesu aliwaambia hamtaona ishara nyingine yoyote isipokuwa ishara ile ya nani?
Yes.
Ya Yona.
Ya Yona.
Yes.
Na Yona alimezwa na samaki siku tatu.
Yes.
Na wanafunzi wanamjibuje Yesu? Wanamwambia hatuna kitu.
Yes.
Hatuna kitu tutakachowasaidia hao watu.
Yes.
Hao watu wanaweza wakapata hayo magonjwa, wanaweza wakapata hayo madhara, lakini Yesu hatuna kitu cha kuwasaidia.
Oh yes.
Isipokuwa mikate mitano na samaki wawili.
Yes.
Oh yes.
Tata.
Oh yes.
Mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes.
Maana yake tulicho nacho ni neno la Mungu na nguvu ya ufufuo, na nguvu ya kufufuka, na nguvu ya kufa na kufufuka kwa Yesu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yes.
Maana yake kaburi limehusika hapo.
Yes.
Warumi 8 anasemaje?
Yes.
Roho yake Yesu Kristo.
Yes.
Roho wa Mungu. Soma.
Lakini ikiwa roho yake yeye, Mstari wa 11.
Warumi 8 mstari wa ngapi? Warumi 8 mstari wa 11. Twende.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu,
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemtoa Yona kwenye tumbo la samaki.
Oh yes.
Baroskaradia.
Oh yes.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemtoa, narudia, aliyemtoa Yona kwenye tumbo la samaki.
Yes. Yes.
Okay. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu,
Yes.
Oh yes.
anakaa ndani yenu.
Oh yes.
Ehe.
Yeye aliyemfufua Kristo Yesu.
Yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu.
Yes.
Ehe.
Ataihuisha na miili yenu.
Ataihuisha na miili yenu. Sio roho. Miili.
Yes.
Sio roho.
Yes.
Miili.
Oh yes.
Ataihuisha miili yenu.
Oh yes.
Ni miili ndio ina seli za damu.
Yes.
Ni miili ndio ina kinga.
Yes.
Ni miili ndio inaugua mapafu.
Oh yes.
Ni miili ndio inapatwa na corona.
Oh yes.
Sio roho.
Oh yes.
Anasema hiyo roho hiyo.
Yes.
Hiyo roho iliyomfufua Yesu itaihuisha miili yenu
Yes. Oh yes.
Yes.
iliyo katika hali ya kufa.
Oh yes.
Kwa hata kama mwili wako kwenye janga hili unaonekana una udhaifu, unasema Roho wa Mungu, uisha mwili wangu, uisha mwili wangu,
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
nakataa kufa, uisha mwili wangu kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Mwili wangu ukauishwe na Roho wa Bwana.
Oh yes.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii ninatamka mwili wangu ukauishwe na Roho wa Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii. Natamka. Ukauishwe Na Roho wa Bwana.
Roho ile ile iliyomfufua Yesu ikauishe mwili wangu, ikauishe mapafu yangu, ikauishe mifumo yangu ya upumuaji, ikauishe seli zangu za damu, ikauishe mifupa yangu, ikauishe mapafu yangu, ikauishe bandama langu, ikauishe moyo wangu, ikauishe damu yangu kwa jina la Yesu.
Roho ile ile Iliyomfufua Yesu. Ikauishe mwili wangu. Ikauishe yangu. Ikauishe yangu upumuaji. Ikauishe zangu za damu. Ikauishe mifupa yangu. Ikauishe yangu. Ikauishe Bandama langu. Ikauishe moyo wangu. Ikauishe damu yangu.
Oh yes.
Kwa hiyo kila kirusi, kama kirusi kitakuwa kimeingia ndani yako, kila kirusi nimewaambia hivi, huu wakati tutafutwe wote.
Oh yes. Oh yes.
Tafute wote. Wakati unatafuta waganga wa kienyeji, mtafute na watumishi wa Mungu pia.
Oh yes.
Kwa sababu na sisi tunayo mechanism ya kuvitalize body.
Oh yes.
Yaani hii ni zaidi ya energy drink.
Oh yes.
Hii ni zaidi ya kinywaji kutoka Madagascar.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni zaidi hii. Anasema Roho wa Mungu akiingia huko ndani, anauisha mihili iliyokuwa katika hali ya kufa.
Yes.
Oh yes.
Virusi vikiingia ndani, vinaua kinga,
Yes.
Yes.
vinakula kinga.
Yes.
Lakini Roho akiingia, anauisha zilizokufa.
Yes. Oh, yes.
Oh, yes.
Anauisha zilizokufa.
Oh, yes.
Anauisha zilizokufa.
Oh, yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu yuko ndani yangu, anauisha kinga zangu za mwili zilizokufa, zinauishwa leo hii katika jina la Yesu.
Yuko ndani yangu. Anauisha kinga zangu za mwili zilizokufa. Leo hii. Jina la Yesu.
Kama kanisa, Roho wa Mungu yuko ndani yetu, yuko ndani yetu, anauisha kinga za mwili zilizo katika hali ya kufa.
Kama kanisa. Roho wa Mungu Yuko ndani yetu. Yuko ndani yetu. Anauisha kinga za mwili katika hali kufa.
Kinga yoyote ya mwili wangu iliyokaa kwenye hali ya kufa inauishwa, inauishwa, inauishwa.
Kinga yoyote mwili wangu iliyokaa hali ya kufa. Inauishwa. Inauishwa. Inauishwa.
Kinga za mwili wa wazazi wangu, wa watoto wangu, wa mwenzi wangu, Roho wa Mungu ameingia huko, anauisha, anauisha kwa jina la Yesu.
Kinga
Come on.
Oh yes.
Oh yes.
Usisahau Yesu alisema hivi, hawana haja ya kuondoka.
Oh yes.
Because I have a solution.
Oh yes.
Akasema wapeni nyinyi chakula.
Yes.
Wajamaa wamebania mikate.
Yes.
Wanayo. Wameisoma kwenye Bible College mikate. Wanayo.
Yes.
Wamesoma kwenye vyuo vyao vya theolojia.
Yes.
Mikate.
Yes.
Wanayo.
Yes.
Ila walikaa nayo wakaona haifai saa hizi kuitoa.
Yes. Yes.
Wakati dunia nzima inatafuta mikate.
Yes.
Maana mahali hapa tulipo ni nyika tupu.
Yes.
Oh, yes.
Hamna mwenye dawa.
Yes.
Kwa hiyo saa hii toeni mikate yenu watu wa Mungu.
Oh, yes. Oh, yes.
Watu watoe mikate yao.
Yes.
Ile mikate mitano na samaki wawili.
Yes. Yes.
Ile mikate ni neno la Mungu.
Yes.
Yes.
Samaki ni kaburi ambalo Yesu hayumo ndani yake.
Yes. Yes. Oh, yes.
Maana kaburi limefananishwa na samaki yule aliyemmeza Yona.
Yes. Yes. Yes.
Nasi tunatamka kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Kama Yesu ametoka kaburini, na sisi tunatoka.
Yes, Yes,
Oh, yes.
Tunatoka kwenye kaburi hili
Yes,
Oh, yes.
ambalo corona limechimbia watu.
Oh, yes. Oh, yes.
Kwa jina la Yesu tunatoka, tunatoka, tunatoka kama kanisa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunakataa
Yes.
Oh, yes.
corona kuingiza mtu wetu yeyote kwenye kaburi
Yes, Lord.
Oh, yes.
kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa corona na majanga haya hayataingiza biashara zetu
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes.
kwenye makaburi.
Yes, Lord.
Tunakataa hayataingiza huduma zetu kwenye makaburi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes.
Tunakataa haitaingiza wapendwa wetu kwenye makaburi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Maana Yesu alitoka kwenye kaburi kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Lord. Amen.
Karakashata lakatakapa ratabakata shatatapaya roma sakate kapayataka sataramaka potakayaka ratasakata.
Yes, Lord. Ila karamande kicho proko diga keso chato koto koto reko paro shekete riko rando shekedigo lakito ele kito proko diga tito rando kata kicho reto rando koto sanda kata kato
Tunakataa kuingia kwenye makaburi.
kata kicho diga no
Tunakataa kuingia kwenye makaburi. Tunakataa kuingia kwenye makaburi. Yesu alitoka makaburini. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Paratakataka payakate.
Liko toko kito proko dina shagana mazekete kito rabla kocho kosina kito leko rako shakido lako leke sete sete reko paro shakatiko naka teke teke ila karo na shakato tipo toni shando tena mandalia koto rakosho koseta likia proko dia ele kito proko dia kito kara manda diga koso ija kata rakoso to shakasete teremeke rako yada rekesete paruko paro sete ele kito proko dia leke shaka leke proko dia shando kito proko dia karo kadika proko dia ele kito manda reko sete paro toko te sharo kosete proko dia tikito ele kito manda kito to kato rakamasha ina nosha liga ina nosha liga nangadia rakota lakina manda likito rakoto koto para kadiga laketo ele diga lakosho para kazoko dia ito ruta sanda rota kara manda likito proko dia rakoto kosete kara manda te leke sete shete shete sekete te te kito koto reko shete kito proko dia rato liga para kadiga lakosho leke zida kora manda diga sheto e repo bo shatito shende kira manda diga shama koto rakoma manda kite kite kido ele kito rakadosho rakadosho karamanda lakiso rakoto lekizo paro rekerido ando dakiso rakakashete kito Rabosaya,
Katika jina la Yesu, Raka
Karamandele zodo lebo shokotokisho progodia iza suta iza zoko shakatoka rakazoto ezokoto parakoto shanda karabaya dia rabakashato kebra karamandele kishoto rakoshokoto tokoto rakazaka parakata erekeza tiko tokito ele kisho pradia rabrata shegezini karamandele iza zopa kina kara dosho toto pakosho kina dia shokoto shapra karamingela kisho progodia riko shaleko parakatiko
Ribosa Rikarabozo Rabosaya, Rebabo Zerebo Ribosaya, Rebabo Rabozo Koroto, Radosa Rikarabosa Rabosaya, Ridosa Ratarabo, Radosa Raboseketa, Radosa Rabosa Rikarabosaya, Rebosa Rabosa Rabosaya, Ridosa Rikarabosokoto, Madazo Rabosa Rebosika, Ridosa Rabosa Rebosakaraba, Ribosa Raboseke Rebosia, Ridosa Rabosa Reboseke Rebosaya, Madazo Rabosa Rebosa Ribosaya, Ridosa Raboseke Rebosokoto, Rosa Rikarabosa Rebosika Rabotaya, Ribosa Rabosa Ribosaya.
Hallelujah.
tarabayela.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Yes.
So Mathayo sura ya 14 anatuonyesha discipline mojawapo tunayoikamata huku kwa Mungu.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ayo.
Yes.
Halo?
Yes.
Tupo.
Yes.
Yes.
Tupo.
Yes.
Yes.
Ukiwa kwenye hali hiyo ya maombi, endelea kunisikiliza nikupe ufunuo mwingine.
Oh yes. Oh yes.
Anasema Mathayo 14:15 pale, watu wako kwenye nyika,
Oh yes.
Yes.
wana njaa, ibada zinaendelea,
Yes.
Yes.
Yesu anaendelea kuhubiriwa kwenye mataifa mbalimbali, kwenye miji mbalimbali.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu anahubiriwa na Yesu anaendelea na kazi yake.
Oh yes. Yes.
Wanafunzi wakaenda, Yesu tufunge kanisa, tufunge kanisa, maana mahali hapa tulipo ni nyika,
Oh yes. Yes.
Yes.
hatuwezi kuwa na tiba yoyote, hatuwezi kuwa na dawa yoyote.
Yes. Yes.
Waage watu waende kwenye vijiji vya jirani.
Oh yes. Oh yes.
Na amesema vijiji, maana yake anajua mitishamba na huko ipo.
Oh yes.
Twende vijijini tukatafute.
Oh yes.
Kila mtu akatafute mtishamba wake, umsaidie.
Oh yes. Yes.
Yesu akaangalia, akaona haya mawazo hawa jamaa hawa wameshatindikiwa, wanawaza kwa namna ya mwili.
Yes. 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 Yes.
Yesu akasema hawana haja ya kuondoka, hamna haja ya kukimbia, hamna haja ya kujificha.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wapeni nyinyi chakula.
Oh yes.
Maana yake nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi mitume, nyinyi manabii, nyinyi wachungaji, mnacho chakula cha kuwapa watu, mnacho kitu cha kuwapa watu.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Kwa nini waondoke?
Yes.
Mnacho kitu cha kuwapa watu.
Yes. Oh yes.
Kwa nini waondoke?
Yes.
Waende vijiji vya jirani.
Oh yes.
Wengine wataiacha imani, wengine wakitoka kanisani wameokoka juzi tu, mkiwaambia waondoke watamwacha Yesu njiani.
Yes. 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 Yes.
Wakiwaambia waondoke, wasipohubiriwa injili, hawajahukumiwa wokovu, watamwacha Yesu njiani, watarudi kwenye mitishamba yao, watarudi kwenye hirizi zao, watarudi kwenye uchawi wao, maana nitaonekana mimi Yesu nimeshindwa.
Yes. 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 Yes.
Hawana haja ya kuondoka.
Yes.
Amen.
Hawana haja ya kuondoka.
Oh yes.
I can stand on my statement.
Oh yes.
Hawana haja ya kuondoka.
Oh yes.
Yesu anasema kama serikali ya Herode na serikali ya Pilato itanifunga, well, it's okay.
Oh yes.
Lakini hawa watu najua kwamba wako kwenye nyika.
Oh yes.
Na hapa pana njaa.
Oh yes.
Mahali hapa ni patupu.
Oh yes.
Hawa wakifa itakuwa ni masaka.
Yes. Oh yes.
Itakuwa ni mnaita nini? Pandemic. Itakuwa ni ugonjwa wa njaa umewashika watu ghafla.
Oh yes.
Wakafia nyikani.
Yes.
Scandal.
Oh yes.
Yesu anajua kabisa hiyo itakuwa ni scandal.
Oh yes.
Lakini anasema hakuna. Waacheni watu hapa, wapeni nyinyi chakula.
Yes.
Oh yes.
Watumishi wa Mungu, wapeni nyinyi chakula.
Yes.
Nyinyi wainjilisti, nyinyi mitume, wapeni hao watu chakula.
Oh yes. Oh yes.
Mnafunga vipi? Wapeni watu chakula.
Oh yes. Oh yes.
Wanafunzi wakasema fine.
Oh yes.
Isiwe tabu bwana.
Yes.
Sisi wenyewe hapa tulipo tuna mikate tu mitano.
Yes.
Neno letu tunaona kama dogo.
Oh yes.
Tuna mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes.
Yes.
Mikate maana yake neno lake.
Yes.
Mikate maana yake neno lake.
Yes.
Mikate maana yake neno lake.
Yes.
Samaki maana yake ishara ya Yona.
Yes. Yes.
Yona aliyekaa kwenye tumbo la samaki siku tatu.
Yes. Yes.
Unakumbuka hiyo?
Yes.
Walipotoa samaki ilikuwa ni strategic.
Yes. Oh yes.
Hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia ambacho kimeandikwa kwa hasara hasara au kimakosa kosa.
Yes. Yes. Yes.
Mungu aliarrange matukio makusudi.
Oh yes.
Oh yes.
Kila tukio lina maana.
Yes.
Kwa alipotolewa samaki pale, maana yake Yesu anawakumbusha ishara ya Yona. Mimi nitakaa kaburini siku tatu.
Yes.
Kwa hiyo maana yake nini? Anazungumzia nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo aliyomtoa kaburini, alafu na mikate mitano.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo kwenye njaa kama hii, kwenye janga kama hili, tegemeeni vitu tu viwili.
Yes. Oh yes.
Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, kilichonifufua mimi na mikate mitano ambayo ni neno langu.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo tumieni neno langu, tumieni nguvu yangu.
Yes. Oh yes.
Paulo anasema nataka nimjue yeye na nguvu ya kufufuka kwake.
Yes. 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 Oh yes.
Kwa hiyo kufufuka kwake kuna nguvu.
Yes. Yes.
Paulo anasema kwenye wa Filipi, nataka nimjue yeye na nguvu ya kufufuka kwake.
Yes. Oh yes.
Nimjue yeye na nguvu ya kufufuka kwake.
Yes. Yes. Oh yes.
Kumbe ile nguvu ya kufufuka kwake.
Wake inaweza ikajifunza.
Oh yes.
Mtu anaweza akajifunza nguvu ya ufufuko kwa Yesu.
Oh yes. Yes. Yes.
Yesu alifufukaje?
Yes.
Nguvu yake iliyomfufua, kilichomfufua ni kitu gani?
Yes. Yes.
Akikijua anakimeza, akikimeza kama akiwa anakaribia kufa kitamfufua.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Shule ya hiyo nguvu ya Yesu ya kufufuka kwake ipo kwenye Warumi 8 kuanzia mstari wa 11.
Yes. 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 Yes.
Naye anasema roho yule yule aliyemfufua Yesu ataivitalize, ataitia nguvu, ataiuisha miili yenu iliyo kwenye hali ya kufa.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo kilichomtoa Yesu kwenye kaburi na bado na sisi tunacho.
Yes. Yes.
Kilichomtoa Yesu kwenye kaburi ni roho wa Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Huyo roho wa Mungu na sisi tunaye.
Yes. Oh yes.
Kama alimtoa Yesu kwenye kaburi, atatutoa na sisi kwenye makaburi ambayo korona imechimba.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Atatoa na sisi kwenye makaburi ambayo majanga haya yamechimbia biashara zetu, yamechimbia ndoa zetu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hatupotezi mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana roho wa Mungu yuko kwenye biashara zetu, yuko kwenye kazi yetu.
Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Roho ile ile iliyofufua, roho ile ile iliyomfufua Yesu, iliyomfufua Yesu, iliyomfufua Yesu inauisha miili yetu, inauisha mifumo yetu ya biashara, inauisha kazi zetu, inauisha ndoa zetu kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Oh yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes.
Oh yes.
Samaki wawili ni ishara ya Yona, ishara ya kufufuka kwa Yesu. Nasisitiza hapo kwa sababu sitaki usahau.
Oh yes.
Sitaki usahau. Sitaki usahau. Mikate mitano na samaki wawili. Walikuwa wako nyikani, wakifa, maana yake wamekufa watu wengi, ni disaster, ni pandemic, ni hasara, ni kama sasa hivi ambavyo ugonjwa huu unasomba wengi.
Yes. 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 Yes.
Lakini Yesu akasema, watu wangu wanaonisikiliza kila Jumapili, waambieni hawana haja ya kuondoka, hawana haja ya kujificha, hawana haja ya kuogopa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Watumishi wangu, wapeni hao watu mikate na samaki wawili, wapeni hao watu neno, wapeni hao watu nguvu ya ufufuo, wapeni hao watu kitu kilichonitoa mimi kwenye kaburi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Lord.
Asante Yesu.
Oh yes.
Thank you Jesus. You are so real. You are so real. Everything written about you is real.
Oh yes.
Even today is real.
Oh yes.
Now Jesus,
Yes, Lord.
Baba, mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze wewe.
Amen.
You are so real, Jesus.
Oh yes.
Wow. You are so real even in 2020.
Oh yes.
In the midst of this pandemic, you have answer.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
So Yesu anawaambia, najua tuko nyikani na najua dunia nzima haina majibu. Mathayo 14:15. Najua tuko nyikani na najua dunia nzima haina jibu.
Oh yes.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, najua na nyinyi mnaniambia waende vijijini wakatafute chakula.
Oh yes.
Wakienda kutafuta chakula hawa, nimeanza kuwahubiria wengine walikuwa ni makahaba, wataenda kujiuza tena.
Oh yes.
Wakienda kutafuta chakula hawa, wengine walikuwa ni wachawi, walozi, hizo dawa za mitishamba wengine ndio walikuwa wanatengeneza.
Yes. Yes. Yes.
Nimeshawahubiria, nimewahubiria hapa siku tatu.
Yes. Oh yes.
Mkiambiwa waende huko, warudi vijijini, watarudia mitishamba yao, watarudia ilizi zao.
Yes. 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 Yes.
Wapeni nyinyi chakula.
Oh yes.
Watumishi wa Mungu, wapeni nyinyi chakula.
Oh yes.
Oh yes. Oh yes.
Hao wengine walikuwa ni washirikina, waliwacha ushirikina wao kwa sababu nimewahubiria.
Yes. Oh yes.
Mnapoambia waende vijiji vya jirani, watarudia uchawi wao, watarudia ushirikina wao.
Yes, Lord.
Yes.
Yes.
Give them food.
Oh yes.
Wapeni ninyi chakula. Ni issue kama huyo mchungaji hana hata hiyo mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes. Oh yes.
Ni issue. Mshukuru Mungu wewe unayenisikiliza saa hii, kwa kuwa mchungaji wako at least sihitaji kujieleza sana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Lakini tangu mambo haya yameanza, wewe unajua hapa mikate haipo tu mitano.
Oh yes. Oh yes.
Iko mikate. Hii ni nyumba ya mkate.
Oh yes.
This is Bethlehem.
Oh yes.
Na hapa nguvu ya ufufuo nimewafundisha wiki chache zilizopita.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Wanafunzi wanasema, Yesu, hatuna kitu isipokuwa mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes.
Mikate mitano na samaki wawili.
Yes. Amen.
Guess what Jesus did? Angalia Yesu alichokifanya. Nimeshakupa maana ya mikate, nimeshakupa maana ya samaki.
Oh yes.
Hapo tuko sawa?
Oh yes.
Hapo tuko sawa?
Yes.
Is my case justifiable?
Oh yes.
Okay.
Niambie akasemaje Yesu?
Akasema
alipoambiwa mikate mitano na samaki wawili, hii hapa.
Oh yes.
Akasemaje?
Akasema, nileteni hapa.
Wow. Akasemaje?
Nileteni hapa.
Story hii hii mahali pengine anasema hivi, Yesu aliwaambia wapeni nyinyi chakula hali yeye akiwa anajua nini atakachofanya.
Yes. Yes. Oh yes.
Yesu akasemaje? Nileteeni Nileteeni nini?
hapa.
Hiyo mikate mitano na samaki wawili.
Na samaki wawili.
Ndio maana tunaomba.
Oh yes.
Ndio maana tunaomba.
Yes.
Tunamrudishia Yesu mikate.
Oh yes.
Hii aliyoandika kwenye Mathayo.
Oh yes.
Hii aliyoandika kwenye Wafalme.
Oh yes.
Hii aliyoandika kwenye Hesabu.
Oh yes.
Hii aliyoandika kwenye kitabu cha Yoshua.
Oh yes.
Mikate hii.
Oh yes.
Ah, hallelujah.
Yes.
Mkate uliotengenezwa kwenye kitabu cha Yoshua.
Yes.
Mkate uliotengenezwa kwenye kitabu cha Warumi.
Yes.
Mkate uliotengenezwa kwenye kitabu cha Wafilipi.
Oh yes.
Mkate uliotengenezwa kwenye kitabu cha Wakorinto.
Oh yes.
Tunamrudishia yeye.
Oh yes.
Amesema nileteeni mimi.
Oh yes.
Nipe.
Yes.
Oh yes. Oh yes.
Tafuta andiko. Nipe.
Yes.
Kwa sababu hilo andiko utakaloniletea ndilo nitakalo kuokoa nalo.
Yes. Oh yes.
Fire.
Yes.
Maana yake andiko utakalompelekea Yesu ndilo atakalo kuokoa nalo.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Nipeni mimi chakula. Wapeni nyinyi chakula.
Yes.
Tuna mikate mitano na samaki wawili.
Yes.
Leteni hapa.
Oh yes.
Nipeni hilo hilo neno dogo mlonalo.
Oh yes.
Hiyo hiyo mikate mitano.
Oh yes.
Give it to me and see me multiplying it.
Oh yes.
Hilo hilo andiko mlilonalo.
Oh yes.
Mleteeni Yesu.
Oh yes.
Mkumbusheni.
Yes.
Oh, neno linasema, nieleze, nikumbushe.
Oh yes. Yes.
Nikumbushe niliyokuahidi.
Yes.
Nipate kukupa haki yako.
Oh yes.
Oh yes.
These things are so real, huh?
Yes.
Leteni hapa. Nipeni mimi.
Oh yes.
Wakampa.
Yes.
Angalia kilichotokea. Wakamkabidhi sasa mikate mitano na samaki wawili.
Oh yes.
Watch what happened.
Akawaagiza makutano waketi katika majani.
Akawaagiza makutano waketi katika majani. Wengine watusikilize Facebook, wengine watusikilize YouTube, wengine watusikilize hapa kanisani.
Oh yes. Oh yes.
Aha, tuendelee.
Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki.
Akaitwaa ile mikate mitano, akalichukua neno na nguvu ya kufufuka kwake.
Oh yes.
Akachukua neno na kilichomtoa kaburini.
Oh yes.
Akachukua neno na kilichomtoa kwenye tumbo la samaki, kama Yona alivyotolewa kwenye tumbo la samaki.
Yes.
Oh yes.
Anasema hiyo ndio ishara ya kwamba mimi nitakufa, lakini nitatoka siku ya tatu.
Oh yes. Oh yes.
Aha.
Akatazama juu mbinguni.
Akatazama juu Hakuangalia kulia wala kushoto.
Mbinguni. Yes.
Hakumtafuta mjomba wala shangazi.
Oh, yes.
Na niwape akili watu wa Mungu.
Oh yes.
Niwape akili.
Oh yes.
Kwenye hili janga.
Oh yes.
Kwenye hili janga.
Oh yes.
Hata mtu akikupa hela, hata mtu akwambia njoo nikupe ofa ya soda.
Oh yes. Oh yes.
Kataa. Akikwambia mtu nikupe ofa ya soda, nenda kampe yeye.
Yes. Oh yes.
Mungu ana mpango wake, anataka kunyanyua watu wake.
Oh yes.
Oh yes.
Hili janga hili. Hili janga hili.
Yes.
Usilielie njaa.
Yes.
Usilielie mtu akusaidie.
Oh yes.
Hili janga hili.
Oh yes.
Omba Mungu akupe ufunuo wa namna ya kutoka.
Oh yes. Oh yes.
Ufanye vipi kwenye biashara yako?
Oh yes.
Kwa sababu mwenye hili janga hili, Mungu atakudondoshea ufunuo.
Oh yes. Yes.
Atakudondoshea ufunuo.
Yes.
Ondoa tumaini lako kwa watu.
Oh yes.
Ondoa tumaini lako kwa watu.
Oh yes.
Kama ulikuwa unategemea mjomba, kama ulikuwa unategemea shangazi, from this time, from this time.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Kwa sababu niwaambie ukweli, kuna maisha baada ya corona.
Oh yes. Oh yes.
Kuna maisha baada ya hili janga.
Oh yes.
Usipokuwa na imani kwa Yesu, usipomtegemea yeye peke yake, unaowategemea wote watakuacha.
Oh yes. Yes. Yes.
Learn to depend on Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Mimi na mke wangu tulimwambia Mungu kwenye maisha yetu. Kuna vitu tumemwambia Mungu. Tumeweka nadhiri zetu kwake. Tumeweka maagano yetu kwake. Kwa hiyo Mungu anayashika hayo.
Oh yes.
Mungu anashika hayo.
Oh yes.
Nimewambia kila field na discipline zake. Ndio maana hata wana uchumi wakiwaambia saizi kuna Great Depression, watarefer Great Depression za zamani.
Oh yes.
Kuangalia walisolve vipi wale wa zamani.
Oh yes.
Kuona sisi Mungu wetu anashika maagano. Usidhanie Mungu atatua kitu kipya. Anataka tumrudishie mikate, mikate tumpe yeye, tumrudishie maandiko walioyatamka kina Danieli, kina Isaya, ili ayatumie hayo kututoa kwenye changamoto za sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Yakobo alimwambiaje? Bwana, mimi naenda kwenye njia ambayo sijui. Nimetoka kwetu na kwenda kwa Labani mjomba wangu. Nimejua uko hapa. Na akaweka jiwe, akajenga madhabahu, akamwaga mafuta yake, akasema Bwana, ukinifikisha salama, ukanipa mkate wa kula, ukanipa na mahali pa kuishi na vitu na mke na watoto, ukinijalia hayo, nitarudi hapa na kukutolea sehemu ya 10 ya yote nilionayo.
Oh yes.
Hilo ni aina ya agano aliloingia. Wengine waliingia mengine.
Mungu alimwambia Isaka, alimwambia hivi, usiondoke kwenda Misri, usitafute namna za Kifilisti, usiende Misri kwa mataifa, kaa hapa, mimi nitakwambia cha kufanya.
Oh yes. Yes. Yes.
Biblia inasema mwaka ule ule Isaka akapanda vipimo 100.
Yes, yes.
Akapanda kwenye ardhi ya ukame hiyo hiyo.
Yes, Lord.
Alafu Biblia inasemaje? Akavuna vipimo 100.
Oh yes.
Watu waliingia maagano yao na Mungu.
Yes. Yes.
Mungu akawapitisha wakati wengine wanadondoka kama nzige, wengine wanakufa kama njugu, kama mbu akiwa amepuliziwa dawa ya rungu, wanakufa namna hii, wanakufa namna hii, wanakufa mdogo mdogo,
Oh yes. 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 Yes.
Oh yes.
ila kwa sababu watu wana agano lao na Mungu, walishaifunga agano lao.
Oh yes. Yes.
Oh yes.
Maana saa hii unaweza kusema na nyumba zangu mimi ziko pale na pale na pale, na kiwanja sijui kiko pale na pale, sijui na gari langu liko wapi na wapi. If you don't think twice
Yes.
to get into place ya makubaliano na Mungu nao, no, niache mimi kwa ajili ya utumishi wako.
Oh yes.
I will do this and this for your kingdom.
Oh yes.
I will do this and this for your servant. I will do this and this for this ministry.
Oh yes.
I will do this and this for the gospel.
Oh yes. Oh yes.
Nitafanya hiki na hiki kwa ajili ya kazi ya injili.
Oh yes.
Amen. Amen.
Mungu anayo sababu ya kukufanya uwepo mjini.
Amen.
Oh yes.
Mungu anayo sababu ya kukufanya uwepo mjini.
Oh yes.
Ila ukiwa upo upo tu huna sababu ya kuwepo. Unakaa unafanya nini?
Yes, Lord.
Sema Mungu anayo sababu ya kuniweka.
Mungu anayo sababu ya kuniweka.
Mungu anayo sababu ya kuniweka.
Maana mimi nina agano naye.
Mimi na agano naye.
Maana mimi nina agano naye.
Anayo sababu ya kuniweka.
Anayo sababu ya kuniweka.
Maana mimi nina agano naye.
Maana mimi nina agano naye.
Maana mimi na agano naye.
Ndio maana watu wa Mungu mnaona wengine tunaongea kwa ujasiri, tunaongea bila pressure, hatuna hofu na usikii chafya wala kikohozi. Na nahubiri hapa kila siku, naombea watu kila siku.
Oh yes.
Maisha yangu yanaendelea.
Oh yes.
Nadunda tu mwana kwetu.
Oh yes.
Kwa nini? I have a covenant with God.
Oh yes.
Yes, Lord.
And the major covenant I have, I am his servant.
Amen.
Mimi ni mtumishi wake.
Oh yes.
Oh yes. Yes, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akawatuma wanafunzi wake, akawaambia wagawanyisheni watu.
Yes.
I have something I want to do.
Oh yes.
Wajamaa kwa imani wakaenda. Wala hawakujiuliza maswali. Wakaenda. Kumbuka wako nyikani, hakuna dawa ya corona. I mean, hakuna chakula cha kuwapa watu.
Oh yes. Oh yes.
Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili.
Akaitoa ile mikate mitano na samaki wawili.
Akatazama juu mbinguni.
Akatazama juu mbinguni,
Akabariki, akaimega ile mikate.
akabariki, akaimega ile mikate, akaanza kuhubiri, akaanza kuchapa injili.
Yes. Akawapa wanafunzi.
Akawapa wanafunzi. Kwa hiyo anaposema akaimega, si ilikuwa imeungwa?
Wanafunzi wakawapa makutano.
Kuimega. Kuimega kuna tafsiri mbili.
Oh yes.
Kuimega maana yake akaanza kuagaia, lakini pia tafsiri nyingine aliupasua, alikatakata,
Yes.
Yes.
au akaumega kwa mfano wa ishara, au akaufunua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akafunua ule mkate, akatoa revelation within the bread,
Yes. Oh yes.
Yes.
Oh yes.
akatoa ufunuo ndani ya neno, akaumega.
Yes.
Oh, Jesus.
Oh yes.
Akaumega mkate. Alafu alipoumega akafanyaje? Akawapa wanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi wake ni kina nani?
Oh yes.
Usisahau ni akina pastor.
Yes.
Kwa hiyo Yesu amechukua mkate tuliompa,
Yes.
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 akaja akaumega kwa Pastor Tony, akampa kipande hiki.
Oh yes. Oh yes.
Akaenda kwa mtume nani sijui, akampa kipande chake.
Oh yes. Yes.
Yes.
Akaenda kwa apostle nani, akaenda kwa mchungaji nani mwingine,
Yes. Yes.
Yes.
akawapa kila mtu, kila mchungaji akapewa mkate wake.
Yes. Yes.
Kila mchungaji na mkate wake na kikapu chake na tray lake la
Yes.
Oh yes.
kuwagaia watoto wake, la kuwagaia washirika wake kwenye kipindi hiki cha njaa.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Na mimi ni mwaminifu.
Oh yes.
Oh yes.
Sina mpango wa kurudi na tray langu nyumbani.
Oh yes.
Tray langu nataka rudi tupu.
Oh yes.
Kamata mkate wako wakati wa nyika hii.
I receive. Oh yes.
Kamata mkate wako upate majibu.
Okay. Oh yes.
Kamata samaki yako uishi salama.
Oh yes. Oh yes.
Hautakufa njaa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Nyinyi watu mmekuwa, mmeshaelewa ufunuo huu.
Oh yes. Oh yes.
Yesu akaumega mkate.
Oh yes.
Maana yake akaanza kureveal the revelation.
Oh yes.
Akaanza kufunua ufunuo.
Oh yes.
Akaumega mkate.
Yes.
Yes.
Akaumega mkate, halafu akawapa.
Yes.
Kwa maana yake wakaangalia mafunuo, wakaangalia maandiko, wakaona ufunuo ndani yake, wakawapa wanafunzi.
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Wanafunzi wakawapa makutano.
Wanafunzi, kwa hiyo mkate, wanafunzi walikuwa na mkate na samaki.
Yes.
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 Wakachukua samaki na mkate
Yes.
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 Wakampa Yesu.
Yes.
Alafu Yesu akachukua, akaangalia juu, akaubariki.
Yes. Oh yes. Yes.
Maana yake ni kwamba nyinyi wachungaji, nyinyi watumishi, mna Biblia, mna maandiko, lakini maandiko hayo hayajavuviwa, hayajabarikiwa.
Yes. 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 Oh yes. Yes.
Kwa hiyo hamwezi kupata ufunuo.
Oh yes.
Mmekariri tu mistari, hamwezi kuwa na ufunuo wa kuwatolea watu kwenye janga hili.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Yesu anasema rudini kwangu, nileteni mimi hiyo mikate niibariki, niwape ufunuo wa kuwasaidia washirika wenu kwenye janga kama hili.
Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Ndio maana Pastor Tony mimi kama mimi nimerudi kwa Yesu, nikamwambia Yesu, hii ni Biblia na huu ndio mkate nimekuletea, niambie mimi ni nini nikawaambia watu wako kwenye janga kama hili.
Oh yes. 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 Oh yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Siwezi kupunguza, siwezi kuongoza.
Yes.
Na utataka kuambia Yesu amenihakikishia uhai wako uko salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Ikiwa tu utaamini alichokisema, wewe umetoka katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Anayetaka kufa, aliyechagua kufa, muache afe.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Amen.
Unachukua mkate,
Oh yes.
mtumishi wa Mungu.
Yes.
Yaani ningekuwa nawaambia watumishi kwa unyenyekevu kabisa, ningekwambia mtumishi, chukua mkate, mrudishie Yesu.
Oh yes. Yes. Yes.
Alafu Yesu ataangalia juu, ataubariki huo mkate, then he will break it.
Oh yes. Yes. Yes.
Atakudadavulia, break it, break it.
Yes.
Manake he will break down the scripture.
Yes.
Oh yes.
Ataivunja vunja hilo andiko.
Yes.
Atakudadavulia, atakwambia ufunuo nyuma ya andiko hili kwenye janga hili la corona ni huu.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Atadadavua and then atalileta kwako ili andiko, akileta kwako. Alafu Biblia inasema hivi, alipovunja ule mkate, alipomega, akawapa wanafunzi wake. Alafu wanafunzi wakawapa makutano.
Yes.
Wanafunzi wakawapa washirika.
Oh yes.
Mitume wakawapa washirika.
Yes.
Yes.
Wachungaji wakawapa washirika.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Biblia inasemaje?
Wakala wote wakashiba.
Wakala wote
Wakashiba.
Wakashiba.
Amesema walikula wachache wengine wakakosa.
No.
Hapana.
Alisema wakala
Wote.
Wote.
Kwa hiyo mtu yeyote aliyeko hapa,
Oh yes.
Yes.
Oh yes.
aliyeko kwenye huduma hii.
Oh yes.
Mimi sizungumzii kanisa jingine, sizungumzii watu wengine, nazungumzia waliochagua kutusikiliza, waliochagua kutufuata.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema wakala wote, alafu wakashiba.
Oh yes. Yes.
Kipindi hiki hiki tunazo seli za damu zenye nguvu.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Miili yetu, kinga za damu zetu, mapafu yetu yana chakula cha kutosha, yana nguvu ya kutosha.
Yes. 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 Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Oh yes.
Wakala wote wakashiba.
Wakashiba. Yes.
Halafu
Wakayaokota masazo ya
wakayaokota masazo. Maana yake wakati wengine wanapoteza biashara zao kwenye msimu huu, sisi tutaokota masazo.
Oh yes. Oh yes.
Sisi tutaokota masazo.
Oh yes.
Sisi tutaokota masazo.
Oh yes.
Tutaokota wateja wa watu.
Oh yes.
Tutaokota biashara za watu.
Oh yes.
Tutaokota viwanja vya watu.
Oh yes.
Tutaokota nyumba za watu.
Oh yes.
Tutaokota magari ya watu.
Oh yes.
Tutaokota vitu vya watu.
Oh yes.
Na afya zetu zitakuwa ziko salama kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh yes.
Upotezi kitu.
Oh yes.
Umemwamini Yesu, unayo faida.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Baba, nimelisikia neno lako.
E Baba,
Neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Neno lako.
Mikate mitano na samaki wawili, watu waliokuwa nyikani, viliwatosha kabisa, maana wao walikukabidhi wewe na uwepo wako ulikuwa katikati yao.
Wawili. Nyikani.
Na sisi Bwana uko katikati yetu, tunakuletea leo mikate mitano ambayo ni neno lako na samaki wawili ambayo ni nguvu ya ufufuko wako, sawa sawa na ishara ile ya Yona, ishara ile ya Yona aliyomezwa kwenye tumbo la samaki, katika jina la Yesu. Neno linasema nguvu ile ile iliyomfufua Yesu, roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu, huyo roho ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa jina la Yesu. E Bwana, Yona alikaa tumboni mwa samaki siku tatu, watu walijua amekufa, watu walijua amepotea. Siku ya tatu akatoka. Yesu Kristo, Yesu Kristo ulikaa kaburini siku tatu, na siku nyingine, siku ya tatu, Roho wa Mungu akakutoa kwa jina la Yesu. Kinga zangu za mwili Zinazotaka kutafunwa na virusi katika jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii zinauishwa, zinauishwa, damu yangu inauishwa, virusi havitakula, havitaua mwili wangu kwa jina la Yesu. Damu yangu, kinga zangu za damu zinauishwa, kinga zangu za damu zinauishwa, kinga za mwili wangu zinauishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifupa yangu inauishwa na Roho wako, mapafu yangu yanauishwa na Roho wako, akili yangu inauishwa na Roho wako, mfumo wangu wa upumuaji unauishwa na Roho wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako na ufunuo wako. E Bwana, ninashiba na kusaza wakati kama huu kwa jina la Yesu. Ninao ufunuo wa namna ya kuishi, unanipa ufunuo wa namna ya kuongeza biashara yangu, unanipa ufunuo. Wewe Bwana uliumega mkate, uliumega mkate, uliumega mkate, ulivunja vunja ule mkate, ulivunja vunja hilo andiko, hilo neno, ukatoa ufunuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii napata ufunuo wa namna ya kunyanyuka kibiashara, wa namna ya kunyanyuka kikazi, wa namna ya kufanikiwa kwenye afya katika jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi. Ninayo nguvu ya ufufuo. Roho huyu anauisha biashara yangu, anauisha akaunti zangu, anauisha kazi yangu kwa jina la Yesu. Somebody pray now. Ratekebeya paradi korapadeba sherebo repedeba sabadaba poradabasika repedebe shebere ripadabo saparade rapabade parade. Uisha mwili wako parotosakatale la paradobo shakata letosaka paradashada zokorabalade yashere latazekereboshara letosokapala sola bayata lepra. Sema e Bwana, wewe umesema hawana haja ya kuondoka, maana wewe unalo jibu kwa ajili yako, kwa ajili yao. Wewe Bwana uliotoa jibu wakati ule watu wako nyikani hawana chakula, wewe Bwana saa hii weka jibu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Weka jibu ndani yetu kwa jina la Yesu. Trata ya sokota lata rosa kadisha brada mashekeres prodobosha kadesa leto rabazeketo liparabazeketere robosokotolobo latabayasaka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, hakuna yeyote aliyekufa kwenye uwepo wako wakati ule wa njaa pale nyikani. Pale nyikani wanafunzi wako walisema watu waondoke wasije wakafa, lakini Bwana uliwaambia hakuna haja ya kuondoka kwa sababu ulikuwa na uhakika na utakachokifanya. E Bwana, kwa kuwa hakufa mtu yeyote kipindi kile, e Bwana, wewe Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu ninatamka katikati yetu hakuna yeyote atakayekufa, hakuna yeyote atakayepoteza biashara yake, kazi yake, uchumi wake kwa jina la Yesu. Maana sisi tunaye wewe, uko katikati yetu, uko katikati yetu, na neno lako na ufunuo wako unatupa ufunuo namna ya kuongezeka, unatupa ufunuo namna ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Tunakataa kupoteza biashara, tunakataa kupoteza kazi, tunakataa kupoteza ajira, tunakataa kupoteza chakula, tunakataa kupoteza nguvu, tunakataa kupoteza ajira, tunakataa kupoteza ndugu zetu kwa jina la Yesu. Kwa kuwa wewe upo katikati yetu, tunao ufunuo, tunao ufunuo kwa jina la Yesu. Neno lako linasema watu wako walikula wakasaza, wakaokota masazo kwa jina la Yesu. Kwenye janga hili, kwenye janga hili tunaokota masazo kwa jina la Yesu. Tunaokota kazi za watu watakazoziacha, tunaokota biashara za watu watakazofunga, tunaokota kwa jina la Yesu. Rapa yakata, Tunaokota kwa jina la Yesu. Kora bayakata, sara bayaka, kora takapa, paratakatakapa, rosa kataka yasa, leta kapaya, rota saka, pora kataka, pora bayata, sakarapa. Thibitisha neno lako e Bwana. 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 Tunaokota masazo, tunaokota fasazo, tunaokota masazo. Rasha kabala. Come on, pray, pray, pray.
Rika.
Pray, pray, pray somebody.
Sina jina lingine, sina jina lingine.
Come on, tumwabudu Bwana wakati huu. Come on.
Ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Sina jina lingine,
Sina jina lingine ila jina lako Yesu,
Come on.
jina lenye nguvu
Yesu,
ni Yesu, ni Yesu.
Yesu, Sina jina lingine,
Sina jina lingine
oh,
ila jina lako Yesu,
Come on.
jina lenye nguvu
Yesu,
ni Yesu,
Yesu,
ni Yesu.
Amen. Nimeambia nyinyi watu wa Mungu.
Oh yes.
Biblia inasema hakuna aliyemkimbilia Yesu na kumwamini Yesu akatahayarika.
Oh yes.
In every sermon, kwenye kila mahubiri na maelezo ya mchungaji, find Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu Jesus is the savior.
Oh yes.
Ukimpata Yesu kwenye mahubiri ninayohubiri, ukimpata Yesu kwenye somo ambalo Elia amefundisha, ukimpata Yesu kwenye maelezo ya Musa, ukimpata Yesu kwenye maelezo ya Yoshua, kwenye maelezo ya Ibrahim, kwenye maelezo ya Isaka na Yakobo, ukimpata Yesu kwenye hizo scripture, kamata Yesu hapo.
Yes, Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Because Jesus is the answer only.
Amen.
Only Jesus is the answer.
Amen.
So have confidence in Jesus.
Oh yes.
Weka tumaini lako kwa Yesu peke yake.
Amen.
Peke yake.
Yes, Lord.
Yeye ndiye jana, leo na hata milele.
Oh yes.
Kipindi cha njaa nyikani, kwenye nyika, Watu walisaza wakaokota masazo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wakati wengine wanafunga maduka yao nyakati kama hizi, I prophesy to you in the name of Jesus, aliyesababisha watu waokote masazo kipindi kile, kwa jina la Yesu nasema utaokota masazo,
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Amen.
I receive.
utaokota masazo, utaokota masazo,
I receive.
Yeah.
Napokea.
biashara yako itaongezeka
Yeah.
Napokea.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Oh yes. Yes, Lord.
Ila jina lako Yesu,
Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
sina jina lingine.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu.
Come on.
Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Nyanyua sauti yako, sema sina jina
Sina jina lingine ila jina lako Yesu.
ila
Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
sina jina lingine.
Sina jina lingine
Come on. Ila
ila jina lako Yesu.
jina
Jina lenye nguvu
hey, hey.
ni Yesu, ni Yesu.
Kwenye afya yangu.
Sina jina lingine
Come on. Come on.
ila jina lako Yesu.
Hey.
Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Wengine wana paraseta, mimi sina.
Sina jina lingine
Hey, hey.
ila jina lako Yesu.
Jina
Jina lenye nguvu
hey.
ni Yesu, ni Yesu.
Yesu. Wengine wana chloroquine, mimi sina.
Sina jina lingine
Come on. Ila Bwana
ila jina lako Yesu.
hey.
Jina lenye nguvu
Yesu, Yesu.
ni Yesu, ni Yesu.
Wengine wana miti shamba, mimi sina
Sina jina lingine
jina la mzizi wowote
ila jina lako Yesu.
hey, hey, hey.
Jina lenye nguvu
Kuliko mzizi wowote.
ni Yesu, ni Yesu.
Come on, come on. Sina jina lingine
Sina jina lingine
hey.
ila jina lako Yesu.
Jina lenye nguvu.
Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie sina jina la mzizi wowote, sina jina la dawa yoyote, ila nina jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza.
Na jina la Yesu. Jina lenye nguvu. Jina lenye uweza.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wewe uliyekuwa ukisikiliza kwa njia ya mtandao mahali popote pale ulipo duniani, naamini Mungu amekubariki kwa maneno haya, na ninasema katika jina la Yesu, jina hili liingie kwenye familia yako, kwa watoto wako,
Oh yes.
Amen.
kwa ndugu zako.
Amen.
Msimu kama huu
Yes.
Oh yes.
ambapo kila mtu anaogopa,
Yes.
Yes.
wewe na familia yako,
Yes, Lord.
Amen.
imani yako
Yes.
Amen.
iwe kwa Yesu,
Amen.
Amen.
na kwa hakika utaliona tumaini,
Amen. Amen.
Oh yes.
utauona wokovu,
Amen.
Oh yes.
utauona wokovu.
Amen.
Oh yes.
Hatuna jina jingine.
Yes.
Oh yes.
Biblia inasema hatuna jina jingine.
Oh yes.
Tungekuwa na jina la mzizi wowote tungetaja, lakini Biblia inasema hatuna jina jingine
Yes. Yes.
Oh yes.
isipokuwa jina la Yesu.
Oh yes. Yes.
Oh yes.
Hatuna jina lingine ambalo lipasalo kuwaokoa wanadamu.
Oh yes.
Yes, Lord.
Oh yes.
Anaposema kuwaokoa wanadamu, manake ni kwa nyakati zote,
Yes, Lord.
Oh yes.
hata wakati wa corona.
Yes, Lord.
Oh yes.
Hatuna jina jingine
Yes, Lord.
Oh yes.
liwapasalo kuwaokoa
Yes.
Oh yes.
wanadamu.
Yes, Lord. Oh yes.
So this time the name of Jesus will reign.
Yes, Lord. Yes.
Amen.
Aliye na Yesu yuko salama.
Mm-hmm. Oh yes.
Nasema aliye na Yesu yuko salama.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Saa hizi ni wakati wa kuweka uhakika wa imani yako kwa Yesu.
Oh yes.
Amen.
Ndugu zako wajue unamwamini Yesu.
Amen.
Watoto wako wajue wazi wazi unamwamini Yesu.
Amen. Amen.
Rafiki zako wajue wazi wazi unamwamini Yesu.
Oh yes. Amen.
Yes, Lord.
Ninaamini umebarikiwa. Naamini Mungu amekubariki. Ni saa yetu sasa ya kutoa sadaka, na wale waliokuwa wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, ninaamini Mungu amekubariki. Usiache mahubiri haya yakapita bure. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana, na kwa namba zetu zifuatazo: 0713 70 21 87. Na pia kama ulikuwa na maombi maalum au unatamani kuwasiliana sisi kwa namna yoyote, tujulishe kwa namba hizo 0713 70 21 87. Lakini pia tunayo mahubiri yetu na vipindi vyetu vingi kule kwenye YouTube na hapo kwenye Facebook. Kesho tena muda kama huu tutakuwa hewani, usikose. Ninaamini Mungu atabariki maisha yako. Nyanyua sadaka yako juu wakati wewe uliyeko kwenye mtandao unatuma sadaka yako sasa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ndio tumaini langu pekee.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ndio tumaini langu pekee.
Nina uhakika na wewe, sina hofu, sina pressure.
Nina uhakika na wewe. Sina hofu, Sina pressure.
Najua wewe hautaniacha nikaaibika.
Najua wewe hautaniacha nikaaibika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, yes.
Mungu akubariki.
Yes, Lord.
Shalom.
Oh, yes.
Tutaonana kesho.
Oh yes, amen. Oh yes.
Umebarikiwa wewe kuwepo hapa.
Oh yes. Oh.